Ni siku ya 4 ya mwezi Oktoba mwaka huu wa 2016, tukiwa tunawajibika kuwa pamoja tena katika Jamii Leo tunapokujuza habari, hoja pamoja na muhtasari wa maoni ya watumiaji wa mtandao wa JamiiForums. Langu jina ni Ramadhan Goda. Karibu sana. Siku ya leo tunaanzia Ikulu jijini Dar es Salaam katika taarifa inayohusiana na Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kusaini mkataba wa makubaliano wa kutafuta mafuta katika ziwa Tanganyika. Habari hii undani wake unasema kwamba Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimesaini mkataba wa makubaliano kutafuta mafuta katika ziwa Tanganyika. Rais Kabila amesema mbele ya mwenyeji wake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam, ikiwa ni ziara yake ya siku tatu hapa nchini. Takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 70 ya wachangiaji zaidi ya 16,990 wamepongeza hatua hiyo, huku asilimia 30 wamezungumzia suala la wakimbizi na kusema wasilazimishwe kuondoka. Hiyo inatupeleka kwenda kuangalia sasa maoni ya wachangiaji wetu. Tukianza naye Chanocha anasema kwamba safi sana. Sasa nadhani wafanyabiashara wa Kongo watatumia bandari yetu kwa wingi sana, huku Nia akisema si wote ni wa Kongo tu. Unafikiri kungekuwa na fursa kule kwao wangebaki hapa, wakati hata gitaa watu hawapigi siku hizi, wanatumia kompyuta kutengenezea nyimbo. Hao waliokimbia kupitia ziwa Tanganyika last year na this year, je, utawaambia warudi wakubali? Yeye ndivyo anavyotoa mchango wake katika habari hiyo. Tuelekee katika habari yetu ya pili siku hii ya leo, na tunaelekea jijini Arusha ambapo tingatinga lafukua mamilioni yaliyofukiwa ardhini. Ni habari hiyo ikitokea huko jijini Arusha siku hii ya leo. Benki ya chini ya ardhi iliyosheheni mamilioni ya fedha zilizoswekwa ndani ya mifuko meusi ya plastiki na kufukiwa mchangani imechimbuliwa na matrekta ya kutengenezea barabara jijini Arusha, huku noti nyekundu zikitawanywa kila kona na kufanyika kuwa sandakalawe Amina kwa kila mpita njia ambaye angeweza kujitwalia fungu endapo tu angeweza kufika katika eneo hilo la tukio. Tunaambiwa kwamba mmiliki wa fedha hizo aliyefahamika kwa jina la Akonei, ambaye amejenga nyumba ya tope tu, anatajwa kujishughulisha na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa, na tunaambiwa kwamba siku ya tukio yeye mwenyewe hakuwepo nyumbani. Hiyo ni habari yetu ya pili siku hii ya leo kutoka huko jijini Arusha. Tukiangalia takwimu zetu, maoni tuliokusanya ni zaidi ya 8,000, huku mtazamo ukionyesha asilimia 88 wameshangazwa na tukio hili, huku asilimia 12 wakihusisha tukio hili na imani za kishirikina na ujinga. Baadhi ya maoni ndicho tunachokwenda kukitazama sasa, tukianza naye Zanzibar Spices anasema kwamba ushirikina tu, hamna lolote. We umesoma unaweka pesa chini, halafu unasema kwamba utachimba tena uweke ndani. Sasa hapa ni kujihatarisha maisha bure. Yeye ndivyo anavyoona, huku Salome akisema huu ni hujumu uchumi kabisa. Ndio maana Rais Magufuli ametishia kubadilisha noti za 10,000, na huyu ni mmoja tu kati ya wengi wenye tabia hii. Haya, tukaangalie sasa katika kipengele chetu cha hoja siku hii ya leo. Baada ya kuangalia habari zetu mbili, mtoa hoja ni P-Didy wa JF anasema kwamba laiti mke ama mumeo angeona maisha unayoishi ofisini leo ungekuwa na ndoa bado? Ni swali hilo akiuliza katika mtindo huo, na hoja yake ndivyo anavyowasilisha kwa kusema wapo baadhi ya watu maofisini wake kwa waume za watu wanaitana sweetie, baby, honey, my love, darling, na mbaya zaidi kuna ambao wanafikia hatua ya kushikana shikana kama hawajaolewa ama kuoa, eti utani. Kama umeamua kuoa ama kuolewa, jiheshimu, ishi kama uko na mkeo ama mumeo ofisini. Yeye P-Didy wa JF ndivyo anavyowasilisha hoja yake kwa mtindo huo. Tukiangalia maoni, tumekusanya maoni zaidi ya 11,000 huku asilimia 66 wakiwa wamewataka wenye tabia hizi waache, na asilimia 34 wanasema utani wa makazini hauna ubaya na unasaidia kupunguza stress za nyumbani. Hizo ni takwimu zetu tu, lakini tukiangalia wanachokisema wadau wetu, tukianza naye Chantel anasema kwamba kusema kweli ofisini kunaokoa jahazi sana. Unaweza ukawa umekasirika sana hadi unatamani kukuche uende ofisini. Ukifika mautani unacheka mpaka jioni na unasahau machungu. Utani ofisini ni kawaida sana. Yeye ndivyo anavyoona hivyo. Lakini Wanaki anasema kwamba ni upeo mdogo tu, watu kama kuambiwa umependeza, mzuri na kadhalika. Jambo zuri ni kujiuliza wewe unalalamika, umeshawahi mwambia hivyo mpenzio? Matendo katika mapenzi ni two ways, sio kutendewa, nawe utende. Yeye ndivyo anavyoona hivyo. Na hapo ndipo tunapofikia tamati ya Jamii Leo kwa siku hii ya leo.
Mimi ni Ramadhan Ngoda, nikusihi tu endelea kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali, YouTube, Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Mpaka wakati mwingine.